Na mama huyu anadai kwamba alipigwa kwa siku ya jana. Fahamu mama, ilikuwaje wewe mpaka ukapigwa?
Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani, nilikuwa nimetoka huko juu na nikusaga, nilivyotoka kusaga nikaenda nyumbani. Na mimi nikamwacha, nikaja mpaka nani hapa njiani kunaenda nyumbani. Nimekaa karibu na nyumba yangu, anakuja. Anaanza kuniambia ati wewe mka Karombo pumbavu na akili. Mimi nitakwambia wewe mka Karombo umezidisha. Nikamwambia na wewe umezidisha nini? Nimeshakuja kwako. Nakwambia wewe mka Karombo, wewe tahira wewe. Sijakaa sawa. Akanipiga ngwara. Nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini, baadaye nikainuka, akanipiga ngumi. Alivyonipiga ngumi ndio nikaanguka tena. Watu ndio wakaja sasa wakaingilia kati. Mpaka sasa ndio maana nimekuja mpaka ofisini ili watusikilize tunachofia mimi na yeye. Tunafia nini? Mambo ni hayo.
Kwa hiyo hapakuwepo kisa chochote kile cha kukupiga.
Yaani kisa chake yeye kila siku anakaa ananiambia hivi, huyo mume wako ni mzee, tena ni mzee huyo, usaidie kila kitu. Nikamwambia na maana kufanya umaraya ni lazima. Kufanya umaraya ni lazima. Huyu ni mume wangu na nilimpenda kama ulivyopenda mke wako. Kwa hiyo ni lazima. Hilo
Sasa hivi ulipofika hapa ofisini na ofisi ya serikali ya kijiji nayo inasemaje juu ya hii kesi yako?
ndio maana serikali hii, ndio maana tunataka tufanye ndani, tuyazungumzie ofisini ndani, bado hatujazungumza.
Okay. Baada ya hapo Dambuka TV imeweza kuonana na mume wake ambaye sasa yeye mke wake alipigwa. Hivyo sasa naye anazungumziaje kuhusu kupigwa kwa mke wake? Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Julius Lucas Kalumbo, ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Inaonekana kwamba mke wako alipigwa. Je, alipigwaje na ikawaje? Yani unaweza kutuelezeaje yani?
Sawa. Katika hali ya kupata matatizo ya kupigwa na mke wangu, mimi kwanza nilikuwa matibabu, nimelazwa. Baada ya kuwa na mke wangu tumetoka matibabu, tumekuja mpaka nyumbani ili niweze kupumzika. Mke wangu aliniambia mimi natoka naenda kuangalia nini matofali yetu. Nikawa nimemruhusu, nikamwambia nenda kaangalia matofali. Alivyokwenda kuangalia yale matofali kwenye kiwanja cha kule chini, mimi nikiwa ndani nimelala, kwa sababu uwezo wangu wa kuinuka kama hivi naona ninavyoonekana TV Tambuka na mafaili yangu na madawa ya mifuko, uwezo wangu ulikuwa mdogo wa kuinuka. Nilisikia kelele inapigwa. Baada ya kusikia kelele inapigwa, nikagongewa. Mzee Kalombo upo? Nikamwambia nipo. Mzee uko vipi hali yako? Nikamwambia hali yangu, nyanyuka, mkeo anapigwa. Nikanyanyuka kutoka nje. Nilivyotoka nje nikakuta watu wengi wamesimama wananieleza mke wako amepigwa, amekimbilia ofisini. Nikauliza chanzo cha kupigiwa mke wangu. Mke wangu amepigwa kwa nini? Kwa sababu ndio kuta hata watoto wanalia.
Tunaona kwamba tayari sasa umefika hapa ofisini, na je, ofisi ya kijiji nayo inasemaje juu ya kupigwa kwa mke wako?
Ndio mimi naiomba ofisi isaidie hili jambo hili, kwa sababu mimi ni mstaafu, sijiwezi kutembea, ndio nategemea mke wangu tuende naye shambani. Sasa kitendo alichokichukua yeye kujichukulia uamuzi kumpiga mke wangu mimi, kwa kweli imesikitisha sana. Naiomba serikali iangalie swala, itufikishe mahakamani kama litashindikana.
Hivi labda unamfahamu huyu mtu aliyempiga mke wako?
Ndiyo namfahamu, ni jirani yangu.
Ilikuwa ni usiku mchana?
Ilikuwa mchana ilikuwa time za majira ya saa 10